30 ya siku ya Jumamosi niko na shabiki wa Simba na mwanachama wa klabu ya Simba Roja Simba. Kwema
Kwema dadangu, Mungu anasaidia, ila weekend poa, iko vizuri, kumekucha, mipango ya kama kawaida inaendelea.
na Tukizungumzia kuhusiana na michezo, kwanza tuanzie na hili la Haji Sunday Manara kuteuliwa kuwa afisa habari wa timu zote za taifa. Pengine msukumo wa Waziri Paul Makonda mpaka kumteua, pengine taarifa hiyo umepokeaje na unaelezeaje uteuzi huu wa Haji Sunday Manara?
Kwanza mimi nasema na mshukuru kwa Christian Makonda, waziri wa habari, ni mtu sahihi, ni mtu ambaye aliyeteuliwa pale kwenye nafasi hiyo na rais wetu. Kweli aliona jicho la mbali. Makonda ni mtu wa michezo, ni mtu wa kukaa na watu wa wasanii, kila mmoja. Kwa hiyo kwanza, kwa uteuzi wa Haji Sunday Manara juzi kuwa ndo msemaji wa klabu za timu za taifa zote, ni msemaji yeye. Ni jambo zuri, ni jambo jema, ni jambo ambalo hajakosea Makonda. Ametafakari, wamekaa chini na wenzake, rais, wizara ikaona Manara anafaa kubeba mzigo. Manara kwanza ana talent ya kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alichomjalia. Ni mtu ambaye anazungumza, ni mtu ambaye ana maneno, ni mtu ambaye ana ushawishi, hata akizungumza kwake unatamani kumsikiliza wa nini ambacho anachokiongea. Kwa hiyo kama wizara ilikaa chini ikatafakari, wakaona wako wengi, lakini wakaona huyu anaweza akapush mambo yakaenda mbele. Kwanza lazima tujue kuna AFCON mbeleni ya kuja hapa nyumbani kwetu Tanzania. Kwa lazima tupate mtu ambaye atakayetengeneza amshamsha kwa baadhi ya wananchi na wapenzi wote, ili waende uwanjani wakajaze viwanja. Sio kama kuna wengine hawawezi, kina Miliari kina Litabu hawawezi, wanaweza, lakini lazima kwenye hiyo karata lazima achague mtu huyu mmoja. Kwa mimi naona ni jambo jema, jambo zuri, wala wizara haijakosea na wizara imepatia. Manara ni mtu ambaye ana talent hiyo, anayo, ana ushawishi nao, kapita Simba, kapita Yanga, hata kwenye mambo mengine ukimpa nafasi za kusemea anaweza. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, Mwenyezi Mungu hapa duniani kila mtu kampa karama yake na kila mtu kampa bahati yake, na huwezi kuzuia karama ambayo alikuwa na Mwenyezi Mungu. Najua kuna baadhi wameongea mengi, kwa nini kapewa nafasi ile, yupo Ndimbo pale msemaji wa TFF, yupo na Ndimbo kweli yupo sawa, ni msemaji wa TFF, sikatai, lakini tunaangalia yeye yule atabaki kuwa msemaji wa TFF, Manara atakuwa ni mtu wa hamasa. Ni vitu ambavyo viwili tofauti. Sasa kuna mtu ambaye asijua kanuni na nini ambacho kipo, anakuwa na doubt kwa nini asipewe Ndimbo. Amna, Ndimbo atabaki kuwa kwenye nafasi yake kuisemea TFF, na Manara atabaki kuwa kwenye nafasi yake kuisemea kama ni mtu wa hamasa. Hamasa maana yake nini? Ni mtu ambaye anatakiwa azungumzie vitu kwenye kivuko taifa, watu wahamasike, waje wingi uwanjani. Mambo mengi, acha tu haya mashindano ya juzi, inakuja AFCON, inakuja vitu vingine ndio nini. Kwa hiyo mimi uteuzi wa Haji Sunday Manara ni uteuzi sahihi, uteuzi bora, waliona mbali wakafikiria kama wizara. Yaani mimi kwa mimi no doubt ni mtu ambaye sahihi, ambaye ana imani atapush ni swala kwenda mbele zaidi.
Pengine sasa tukirudi kwenye AFCON, pengine hii ndio sababu ikawa sababu kuna tumeona serikali pamoja na mashabiki kwa maana ya Watanzania wamekuwa wakiunga mkono timu ya taifa ya tukizungumzia hasa Taifa Stars, ukiachana na Serengeti Boys ambao wao wamefanya la kufanya hapo juzi na kushangaza pengine ulimwengu wa soka Tanzania. Lakini unaona ni kama wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars huwa hawatoi kile ambacho mashabiki pengine wanakitamani kukiona, yani ule ushindani mkali.
Kwanza sisi na Simba tunakwenda kwenye hatua ya AFCON na tunakwenda katika mashindano mengine. Lazima timu ya taifa yenyewe, wachezaji ambao watapata nafasi ya kuitwa pale, lazima wapiganie brand ya Tanzania, wapiganie bendera ya Tanzania. Watanzania wengi wanatamani kuona nini ambacho wao wakifanya. Tumeona katika mashindano mengi sana kama ya AFCON, mtu ambaye ni mwenyeji anapambana, anaenda mpaka hatua ya fainali na mwingine mzeza anachukua mpaka kombe. Kwa hiyo lazima hata wao wenyewe pia watengeneze ushirikiano wakati wao na wao, wachezaji kwa wachezaji, ili mbona mpaka umeonekana wito kwenye timu ya taifa, Wako watu wengi sana, wachezaji wako wengi sana, mpaka uongozi umekuwa nawe, ina maana wewe unajua na unaona wewe unafahamu. Kwa hiyo mtu ambaye atakipata nafasi huwa kwenye klabu yetu ya timu taifa apambane. Watanzania wanataka furaha, Watanzania wanataka ushindi, Watanzania wanakuona timu yao ya taifa inafika malengo yao yatimie, ila tufike mbali zaidi, kwa sababu tuko nyumbani, hakuna sababu ya kusema tukapoteza. Kwa lazima watu watengeneze umoja, kocha tunaye, waonyeshe ushirikiano uwanjani ili timu imuke kwenda mbele. Mimi na imani na wanaona sasa hivi hamasa itaisha kuwa kubwa kama hivyo. Ipo Manara. Manara ni mtu ambaye anaweza akapamba wachezaji na kuwasifia. Unaona kama hivi anavyomsifia Chama sana. Na kwenye media Chama lazima amuelezee kwa undani. Kwa hiyo ana uwezo huo wa kumsifia Mwamnyeto, kumsifia Mohamed Hussein, kuwasifia kina Kagoma, ana uwezo huo. Kwa hiyo lazima wao na wao pia nao watengeneze kitu ambacho uwanjani pambane, ili sisi nia yetu ni furaha, sisi nia yetu tupate ushindi ili taifa letu lifike mbali zaidi.
Timu ya taifa ambayo imepatiwa msemaji hivi sasa, pengine inaweza ikawa chachu, pengine ya hamasa kwa Watanzania. Tumeshuhudia juzi Serengeti Boys wakifika nusu fainali. Baada ya kushinda nusu fainali, wengi ndio wamekuja kugundua kwamba timu ya taifa ya Serengeti Boys ilikuwa inacheza siku hiyo. Pengine unazungumziaje kiwango cha vijana wa Tanzania, pia kupitia kwa msemaji, huenda watu wakajua pengine ratiba za timu za taifa?
Kwanza nawashukuru vijana wetu wa Serengeti Boys, wapambana, timu nzuri imeonyesha nini ambacho wanacho mpaka kufikia hatua ya fainali. Kwa hiyo ina maana ni umoja wao na nidhamu, waliheshimu na wakajua Watanzania wanataka nini, Watanzania lengo lao ni nini. Ni kweli sisi kwanza tunawashukuru kwanza tu tuwashukuru pale walipofikia kufika hatua ya fainali, acha tukuchukua ndoo, kufika hatua ya fainali wamepambana, wameonyesha. Eza tusipochukua, kila imani serikali yangu chini ya Paul Makonda, wizara ya michezo, watu wasikivu, lazima kuna kitu fulani atawapa kama vile motisha na zawadi. Kwa mimi nataka kuomba yani wazidi kwa hii fainali, wazidi kuongeza juhudi, ikiwezekana ili kombe libaki wapi, lije Tanzania, na hiyo kitu ambacho kinawezekana, sababu wao wenyewe wana uwezo. Vijana wadogo tumeona hata kazi mechi zao uwanjani wanapambana, wanaonyesha nini ambacho wanacho. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa Mungu awajalie hatua watokayo ni ndefu, sio iliyobakia ni nyepesi. Kwa hiyo wapambane ili ndio ili nyumbani watu watake zaidi. Na kwenda kwa upande wa msemaji wetu kwa sasa hivi wa vyombo vya kimataifa Haji Sunday Manara, kwanza imeongeza chachu na imeongeza morali na imeongeza watu kujua ratiba za hizi mechi zetu za kimataifa, nani yupo nani hayupo. Kwa hiyo Haji, kwa hiyo hata alifanya press zake ile anazungumzia mambo ni mengi, anaongelea timu inaendaje, yuko nani hayuko nani, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo hata ile ratiba ya watu kuipata kwa wakati, naona watu wanapata kwa wakati. Kwa mimi kwanza imefanya hamasa imekuwa kubwa na mvuto umekuwa mkubwa. Kwa hiyo hata mitaani kutembea, watu wanaona nini ambacho Haji alichokifanya kwa timu yetu ya taifa.
Mpaka kufikia hapo walipo ni Watanzania wachache walikuwa nyuma yao, pengine kubwa zaidi ni serikali walikuwa nyuma yao, lakini mashabiki kwa maana ya Watanzania hawakujua. Pengine sasa unafikiri Serengeti Boys wasipewe hamasa ile ambayo hawakupewa kipindi wanapambana mpaka wanafikia stage ile?
Unajua siku zote lazima tuache kwanza vijana waonyeshe. Unajua unaweza ukaahidi nyumba au gari au pesa nyingi huko chini kuanzia vijana kweli ile ni hamasa ni kubwa. Kwa kama unaahidi watu vijana mfanye kitu fulani, ndio kitu fulani, ndio kitu fulani, labda wanapambana. Kwa mimi, kwa serikali yangu chini ya Mama Samia na wao watoto ambao alioteua, mimi na imani tu kuna vitu lazima watafanyiwa vikubwa zaidi ambavyo hata
Pengine sasa hivi wasipewe ahadi, waache wapambane wakiwa.
kwanza wapewe ahadi hii fainali, wapewe ahadi bwana, mkishinda kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ili hata wao wenyewe wanakuwa na nguvu uwanjani. Hapa tukishinda tumebeba viwanja kwa fulani na nyumba juu na hela juu, lazima tupambane. Kwa hiyo lazima serikali itoe ahadi Ili kwa hapa motisha vijana waweze kupambana ili ndio irudi nyumbani. Na mimi na imani tu Tanzania sio watu wa hivyo. Sawa, yaani Tanzania ni nchi ambayo inapenda sana mpira, na wale lazima wasije hata vivi. Aidha kombe wangechukua wasichukue, lakini serikali yetu ya Tanzania lazima ije kwa zawadi.
Tukiweka.